Ndio Mkristo lazima ujue.
So a Christian, you should know,
Kwanza unapofikia pale ambapo ndipo ni pa Mungu sasa,
when you get to the point where there is God, the life that God has planned for you,
maisha ambayo ndio Mungu amekupangia, biashara ambayo ndio Mungu ndio mipango yako uishie kwa hiyo,
the business that God wanted you to last in,
ndoa ambayo ndio agano la Mungu kabisa, ndio utaona kunainuka changamoto nyingi.
the marriage that was the covenant of God, that's when you'll see so much challenges.
Shetani ndio anaamuka sasa.
That's when the devil comes upon you.
Imekuweje huyu afaulu aingie kwa maisha yake?
How has it been for this person to be prosperous?
Imekuweje?
How is it?
Atainua vita.
Then he'll bring up wars.
Atainua vita.
He'll bring up wars.
Changamoto lazima ziwepo.
Challenges have to be there.
Changamoto lazima ziwepo.
Challenges will have to be there.
Atapigana vita na wewe na huwezi kumshinda ila kwa damu ya Yesu.
He will fight with you and you'll not be able to overcome, but by the blood of Jesus.
Walimshinda kwa damu ya Yesu na kwa ushuhuda wao.
They overcame by the blood of Jesus and by their testimonies.
Utamshinda kwa damu ya Yesu, maana yake kwa imani na kwa ushuhuda.
You'll overcome by the blood of Jesus, by faith and by testimonies.
Uliona nini?
What did you see?
Ulisikia wapi?
What did you hear?
Ni nani aliyeshindiwa?
Who was victorious?
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi changamoto ziko.
Indeed. Challenges are there.
Wengi hamtaki changamoto.
So many of you don't want challenges.
Na ziko kwa wewe uliye na juhudi kutafuta Mungu.
And they are there. With you as the diligence in seeking God.
Hata kwa yule aliyemlevi, aliye kwa mpango ya kando, huyo shetani anajua huyo ni mtu wangu yule.
Not to the one in infidelity. The devil knows that this is my person.
Ya nini ampige vita?
Why should I fight against them?
Utaona hata anaweza kuwa anafanya kazi zake zinafaulu tu, zinafaulu.
You'll see them being able to go through with their works.
Shetani hana kazi na yeye.
The devil has no work with them.
Ili aendelee kufanya hivi.
So that he can go on doing that and see what is wrong with that.
Aone kwani kuna nini? Shetani hampigi vita.
The devil never fights them.
Utaona afanyalo linafanikiwa.
You'll see they'll prosper in everything they do.
Tafuta anakipata.
They get what they seek for.
Ili aendelee kuwa mtumwa wa shetani.
So that they go on to be a slave of the devil.
Lakini wewe upendwaye na Mungu, utaona changamoto zinakuja nyingi nyingi nyingi.
But you who is loved by God, you'll see so many challenges coming upon you
Maana una juhudi kumtafuta Mungu.
because you are diligent in seeking God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Una juhudi kumtafuta Mungu.
You are diligent in seeking God.
Wasema nataka kupona kwa imani kwa nani?
You say you want to be healed by faith, but like who?
Atakwambia kama nani? Kama nani?
Like who?
Wasema kwa jina la Yesu kama nani?
You say in the name of Jesus, just like who?
Anainua changamoto.
And he brings up challenges.
Utaona kuna kitu kimekuja na unaomba na unaombewa, ni kama Mungu amefunga masikio.
You see something has come upon you, and you're praying and being prayed for, and it's like God is not hearing you.
Lakini Mungu naye anakuangalia.
But God is just looking at you.
Si kwamba hasikii maombi.
He doesn't mean he doesn't hear.
Anakuangalia, anakuangalia, anakuangalia.
He's just looking at you and looking at you and looking at you.
Kama utaendelea kumkiri na kumwekea tumaini yeye kando na changamoto hiyo, kesho hata umesahau, utaona umelala, ukiamka hiyo shida imeenda.
If you'll go confessing and putting your hope in him, aside from the challenges, tomorrow you'll have forgotten. You'll see you've slept and woken up, and the problem is all gone.
Mungu amesikia maombi kabisa.
And God has heard your prayer. That is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wengi hamtaki mashindano.
So many of you don't want fights.
Ukiona resistance mnasema hao wapi?
When you see some resistance, you say, no way.
Ndio Mungu ajidhihirishe maishani mwenu.
God has to manifest in your life.
Hamtaki changamoto.
You don't want challenges.
Nataka mteremko.
You just want a leeway through.
Ndio shetani atakufanya mtumwa kila siku.
That's when the devil will make you a slave.
Siku una mema ndio unacheka, ndio unaimba imangovo.
When you have good things, that's when you sing.
Maana maishani mwako umepata haja ya moyo wako.
Because in your life, you've got your heart desires.
Wakati haja ya moyo wako hujaipata, unasema Mungu yuko wapi?
When you've not got your heart desires, you say, where is God?
Je, mimi nina imani kweli?
Do I really have faith?
Mbona niwe na changamoto hizi?
How comes I see these challenges?
Hapo kwa changamoto ndio Mungu yuko hapo hapo.
In the challenges, that's where God is.
Anakutazama.
He's just looking at you.
Je, utanikiri mimi pamoja na changamoto hii?
Are you going to confess together the challenges?
Utanikiri kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba mimi nilifufuka na niko hai?
Are you going to confess that I'm Lord and believe in your heart that I resurrected and I'm alive?
Akikuangalia unamkana.
When he looks at you, rejecting him,
Moyoni unamkiri kweli Yesu Bwana ni Mwokozi, lakini moyoni umemkana.
you're just confessing him in your heart, but in your heart you've rejected him.
Siwezi.
No, I cannot be able to.
Basi. Umemkana.
Then you have rejected him.
Hallelujah.
Hallelujah.